Za hasadi ziko tiba za majini.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi ja'ala al-layla libasa wan-nawma subata wan-nahara nushura. Alhamdulillahi al-abadu as-sabiq al-wali al-khaliq al-wafi as-sadiq alladhi la yabla'a qanhu madahil an-natiq. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu واشهد anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd, watukufu Waislam na wasiokuwa Waislam, wale ambao mnafuatilia chaneli yetu ya New Nuru Cinema, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametujalia kutukusanyisha tena katika kikao chetu adhim, kikao ambacho ni moja katika vikao bora ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amevitaja kwamba tuamrishane katika mambo yaliyokuwa bora. Balighu anni walau aya, Mtume akasema vile vile nifikishieni japo aya moja. Na sisi ambao Mwenyezi Mungu ametujalia chochote katika elimu ya aina hii, tunajaribu kuwaelekeza watu na kuwafahamisha watu njia ambazo watatumia kujitibu katika njia sahihi ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema watu wapite njia hizo wakipata madhara. Binadamu siku zote anapata mitihani ya aina mbalimbali. Kuna wale ambao wanaopatwa majini, kuna wale ambao wanaopata hasadi, kuna wale ambao wanaopata uchawi, kuna wale ambao wanapata ya vituko, mapigo, maradhi, na wanakwenda hospitali mbalimbali kuonana na maspecialisti wa aina mbalimbali, lakini bado maradhi yako pale pale, na madaktari wanatizama vipimo, wanaona, wanaangalia, lakini bado maradhi yako pale pale. Basi hapa lazima mtu aangalie ni jinsi gani kumrudia Mungu wake, ni jinsi gani kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili mradi Mwenyezi Mungu amuondoshee mtihani ambao anao. Wa idha maridtu fahuwa yashfin. Nabii Ibrahim katika dua zake alisema kwamba na ninapoumwa fahuwa yashfin, yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo yule ambaye anaweza akanipa ponyo. Binadamu yanapompata matatizo lazima amwelekee Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo katika vipindi vyetu tutaweza kuelezea mal farqu baina ahlami almashhuri wal ahlami man bihi sar'u min aljinni, nini utofauti baina ya ndoto za aliyefanyiwa uchawi na ndoto za yule ambaye amepatwa na majini. Mal farqu baina ahlami almashhuri, tofauti gani iliyopo baina ya mtu ambaye anaota ndoto za kichawi na yule ambaye amepatwa na majini? Kuna utofauti gani baina ya watu hawa au baina ya ndoto hizi? Tunajua kwamba uchawi ni jambo baya ambalo Mwenyezi Mungu amelikataza, lakini baadhi ya watu mpaka leo katika dunia wanaishi kwa kupitia masala ya uchawi, au uchawi kwao imekuwa ndo jambo muhimu kuliko Mwenyezi Mungu, kuliko jambo lingine lolote. Hawa ni watu maalum ambao wamemuasi Mwenyezi Mungu, wamejaribu kuyatesa maisha yako, wamejaribu kuyatesa maisha ya familia yako, wamejaribu kukutesa wewe mwenyewe katika masala ya uchawi katika njia mbalimbali. Basi lazima umuombe Allah katika jambo hili, kwa sababu ujipatie kinga, ujipatie visomo, ujipatie utaratibu maalum ambao utakusaidia katika maisha. Inna ahlami almasru'i, kwa sababu ndoto za mtu aliyefanyiwa ubaya, tufaku ala sababi almasi, mara nyingi mtu aliyefanyiwa ndoto za ubaya, yeye itakuwa ndoto zake zinakuja kwa sababu ya kumgusa yeye. Tufaku ala masi, zinakuja kwake yeye moja kwa moja. Falau kana almasi bisababi alashiqi, kwa mfano ikiwa mtu amepata ndoto kwa sababu ya ashiki. Ashiki manake ni labda amepata kwa sababu ya jini. Unajua mtu anaweza kalala usiku akaota jini mahaba labda anamwingilia au jini wa kichawi, basi ile ni masi, yule ni jini ambaye katumwa akuletee ule mtihani wa aina mbalimbali. Walmasrughi ghariban yara fi manamihi imratin taqabbala au tughasharha, Na mara nyingi unaweza kulala mwanamme ukaona mwanamke anakuja pale anataka afanye tendo la ndoa na wewe. Kwa hiyo zile ni mas'ur ambayo ni ahlami, ni ndoto ambazo za yule muotaji ambaye mwenye matatizo ya kijini. Au taskhara amamahu, au amekusimamia mtu mbele katika ndoto yako. Au taabada ala ta'tadi ila hadiyati, au mtu amekuletea zawadi. Kuna mtu usiku umelala unamuona mtu anakuletea zawadi, anakuletea kitu, anakulazimisha ukile, anakulazimisha kitu hichi ukichukue, anakulazimisha kisu hichi choma, anakulazimisha mkuki huu rusha, anakulazimisha jambo hili lifanye. Ni ahlami almashuri, yule ni mchawi amekuja katika ndoto ya kuletea wewe ndoto ya kichawi. Wa in kana almasi bisababi sihri, basi ndo maana tukasema mambo mengi au dalili nyingi za ndoto mbaya zinasababishwa na uchawi katika ndoto. Fataaddada almashuri, yule aliyekusudiwa aliyefanyiwa uchawi, yara ahlaman, ataona ndoto tuwafiku amran bisihri, zinamwafiki yeye kama atajua amefanyiwa uchawi. Kuna mtu bwana usiku akilala moja kwa moja anajua kwamba mimi ndoto hii hapa nishafanyiwa ubaya, kwa ndoto hii hapa mimi nishafanyiwa sihri. Min makanin marfaa, wakati wengine wanafanyiwa katika maeneo yao maalum. Mtu kalala katika ndoto anajiona amechorwa, kalala katika ndoto anajiona mtu amemsimamia anampiga kisu, kalala katika ndoto anajiona anafukuzwa na watu aina mbalimbali. Faminhum yatakhaffafa bihim shaitan. Haya yote yanafanywa na mashetani. Kwa hiyo mtu ambaye anaota ndoto mbaya na mtu ambaye anaota majini, jambo lao ni moja. Sheikh anasema hawa wote ni mashuri, hawa wote ni wamerogwa, wamefanyiwa ubaya, wamefanyiwa mitihani mbalimbali. Walinsani baadhi an yastaqidha, sawa, au yaj'alahu yabhasu umri ta'wili al-ahlam. Na mara nyingi sana ndoto hizi zinakuja kila siku, hata anna ba'dhu al-masru'i ghaini yamlakahu mi'adhama au kataba tafsir al-ahlami. Hata wakati mwingine ile tafsiri ya ndoto tena haoti hamake haipati tena akiamka asubuhi, kwa sababu ameota mambo mengi. Unajua unapoota vitu vingi, wakati mwingine hata asubuhi wanasema network haikai. Hata asubuhi unajiuliza ilikuwaje, unajiuliza kwa nini ukaota, unajiuliza kwa nini mimi nikafukuzwa vile, kwa nini chui akanila. Hata upati tafsiri, unajiuliza, unakaa tu. Wengine wanalia tu kitandani, ah, jana nimemezwa na nyoka, nalia tu. Lakini anasema Sheikh kwamba yote inakuwa ni mtihani. Wa ghaira dhalika min al-ahlami, na hizi ndoto imma fatakathiri ma yara thaabin au alqalbi au alhayawani almufdhaa. Wengi wao wanaona wanyama, sawa, wanaona nyoka, wanaona mbwa, wanaona wanyama mbalimbali. Yadulu ana hadha tarihun kari'ati min adhawaji hadhihi almas'uri. Hizi ndo dalili zote kwamba wewe unajulishwa kwamba wewe tayari umepatwa madhara ya kijini na kichawi. Unaona nyoka, unaona wadudu, unaona mitihani mbalimbali. Imma raa qalban, au anaweza kuona mbwa, yalabu maahu, anacheza na mbwa. Mtu aliyerogwa usingizini, dalili yake anaona anacheza na nani? Anacheza na mbwa, au thubani, au anacheza na nyoka. Tuangalie ndoto, dalili za kurogwa. Hizi ni dalili ambazo mtu unafanyisha mtu arogwe. Anaona usiku anacheza na nani? Anacheza na mbwa, wayalabu, anacheza na mbwa au thuban, au anacheza na nyoka. Badiatun, nyoka yule mkubwa anatisha, lakini anacheza naye. Fa inna hadha yadullu ala sababi almasi, basi hii ndo moja katika sababu kwamba huyo mtu tayari ameshafanyiwa marogo na watu tayari wamemfanyia uadui. Wakadhalika yustahaddaba bil ahlami bitakhasini wa ma'rifati an-naw'u min aljinni dhukuri au unatha wa adada aljinni fil jasadi. Na wakati mwingine anaweza kuona usiku amelala, lakini akawa anamuona jini mwanamke au jini wa kiume, anafanya naye tendo la ndoa au anamfukuza au anamuona katika hali mbalimbali. Basi hii ni moja katika dalili kwamba huyu mtu tayari amepatwa na madhara ya kijini na ana mtihani mkubwa. Wakadhalika yumakkinu ma'rifatin inna aljinni fi ba'd shaitani manamiji ruqbatin sariba.
Lakini kuna wakati mwingine mtu anaweza akaona ndani ya usingizi wake amekamatwa, amefungwa kifungo, rukbatun sariha. Nazungumzia aswarihi ile namna fulani kwamba unaona umefungwa hivi kwenye miti, unaona umefungwa makaburini, unaona umeingia kwenye makaburi, unaona umeingia katika visima, umeona umeingia katika bahari. Rukbatun almarbut, kwamba vile vifungo vya aina mbalimbali ambavyo vinakujia katika mtihani mbalimbali. Wa dalilun ala alamati alkubra, na dalili katika alama kubwa ni alrabtu, alama ya kifungo. Hebu twende katika nini hii rabtu, nini kifungo cha aina gani? Mimi na matatizo ya kichwa, lakini nimeambiwa nina kifungo, kifungo cha aina gani? Anasema arabtu sihri, kifungo cha uchawi, wa huwa al-amalu al-asamiyu fi ajdhati ar-rajulu in itaji au sihri at-tariqi, ni mtu kufungwa katika utafutaji wa maisha, utafutaji wa kazi, utafutaji wa biashara katika njia ya kutumia sihri tariqi, njia ya kutumia nyumbani. Wakadhalika ala hadha alamaliyati aljinsiya yanju ahwalihi, lakini amali hii imekusanyika katika makundi tofauti. Mtu anaweza akawekewa sihri katika njia, akawekewa sihri katika nyumba, akawekewa sihri dukani kwake, akawekewa sihri njia anayopita, akawekewa sihri katika njia mbalimbali, au dufinata fil quburi, au ikawa sihri imezikwa kwenye makaburi. Yeye yupo Ulaya, yeye yupo nchi za nje, lakini kumbe limechukuliwa jina lake na jina la mama yake limeenda kufukiwa katika kaburi, ikawekwa ile sihri imtese, na kweli ile sihri ikawa inamfanyia mashaka. Yeye yupo mbali, lakini akawa anapata maradhi, maradhi hayo hapoi, kila siku dawa, kila siku hospitali, mara miguu, mara kichwa, mara tumbo linatembea vitu, mara nini. Kumbe sihri imetengenezwa katika mwili wake, imewekwa sihri ile inafanya kazi ndani ya masaa 24 na hakuna ambaye anayeweza kuitoa isipokuwa ni Allah. Tumbo linamguruma na njia mbalimbali za kuitoa ile siku, sababu asihri huu uchawi aslu tamimata fil khayli watakhabil, asili ya uchawi ni kule kutamkwa yale maneno, yani maneno katika chumba chake, maneno katika mzimu wake, maandiko katika mambo yake, akakutamkia wewe kwa jina lako tu, basi makashafa dhurri, unaweza kupata madhara, lakini illa biidhnillah, mpaka Mungu atake idhini ndio wewe uweze kupata madhara. Kwa hiyo tahakaka bikulli imra'atin tukhufiyat bisababi, mambo yote yanayofanywa haya ndani ya usiku wako, ndani ya ndoto zako, yanakuwa yanajificha. Wa hairin taqiqatin, hayana uhakika. Ndio maana ukasema uchawi humwezi kumuona mtu katika njia ya uhakika, lazima itakuwa katika njia mbalimbali. Wabitakallama bihi, kuna wengine wanatamkishwa maneno ya uchawi, au yaktubu, au yanaandikwa majina yao kama alivyosema, au ya'mal shay'an, au vinafanywa vitu yuathara fi badani almashhuri, vinamuathiri yule aliyefanyiwa ule ubaya. Wewe umetulia tu mwenzako na maisha yako, mtu kaamua kukufanyia uadui, anakutumia mdudu, anakutumia jini, anakutumia mtihani. Wa aqlahu, akili yako inaiharibu. Wa minhum man yaktulu, kuna watu wanauliwa kwa uchawi. Uchawi anauliwa kwa uchawi, mazingira yanafanyika kwa uchawi. Wama yamridhu, kuna wengine wanaumwa maradhi. Wama ya'adhu birrajuli an imratin, kuna mtu anaweza akamchukua mkewe kwa uchawi, akamchukua mumeo kwa uchawi katika njia mbalimbali. Fayataamana dhaharan minha yufriqu baina almar'i, basi haya yote yanafanywa kwa sababu anafarikisha baina ya mke na mume. Lakini ma asaba min as-sihri, je, shekhe, mimi nimepata sihr, nimepata uchawi, naweza kujitibu kwa namna gani? Naweza na ndoto za uchawi ninaziona usingizini, naweza kujishughulikia kwa namna gani? Basi biidhnillahi jalla wa ala, twende katika tiba na kwambia tiba yake, ili mradi uweze kujua kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala kwamba lazima upitie katika tiba ambayo sahihi, tiba hii ya kuondosha sihri, na umlilie Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Anasema idha qama almuallij biqira'ati ayati alquran, jambo la kwanza mtu mwenye sihri afanyiwe aya katika aya za Qur'ani, walam yasra'a walam yash'uru bi shay'in athna'i ruqyatihi, na kipindi ambacho anafanyiwa dua, anafanyiwa kisomo, basi asijishughulishe na vile vitu ambavyo vibaya, kunywa pombe, kuiba, kuzina, vitu vingine. Yambaki ala almualliji, itamfanya yule mtabibu yasal an aradhi hadha sihri, au yanamuuliza baadhi ya maswali, yani kuna maswali Lazima utaulizwa wewe ambaye unaota ndoto hizi, kabla ya tiba yako kuna maswali utaulizwa, maswali ya aina mbalimbali. Sina haja kuelezea, ni maswali mengi ya siri ambayo utaulizwa kwa nini unaota. Lakini vile vile in sa'alahu an aradhi hadha siri, baada ya kumuuliza maswali fawajadtuhu inda mutawaffiqan, basi wewe utakuwa umejidhihirisha. Kwa nini nimezungumza hili? Nimezungumza hili kwamba nataka leo wale wote ambao wana matatizo ya uchawi, wana matatizo ya sihiri, wana matatizo ya uadui, usiku wanaota wachawi, kuna maswali nataka niwaulize, maswali 11. Maswali mangapi? 11. Nifate WhatsApp, niambie shekhe, mimi umeelezea dalili hizo ninazo. Nataka hayo maswali 11, na baada ya maswali 11 ndo itafata tiba yako kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na tiba yako itaanza na istighfari. Istighfari maana sayyid al-istighfar, kumstaghfiru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Astaghfirullah rabbal baraya, astaghfirullah min jamii dhanbi, tubtu ilayka ya Rabb. Kuna istighfari maalum, utafata istighfari zile, halafu kuna suratu Safat itasomwa, suratu Duhani, suratul Jinni, sawa, wa adama as-simaa al-muwasat wal ghinai. Na kipindi hicho itabidi nitakuzuia kusikiliza miziki, kwa sababu sihiri na miziki ni baba na mama. Kwa hiyo lazima uache kusikiliza miziki, ghinai na mambo ya upuuzi upuuzi katika mitihani mbalimbali. An yashkuru min qawlihi, lazima kuna kauli nitakutamkisha kila siku uiseme, la haula wala quwwata illa billahi, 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 biannaha min kunuzil janna, hiyo ni moja katika kunuzi ya watu wa peponi. As-sar'u tawajjahu ila maulahu yakshifu qurbatin, Mwenyezi Mungu atakusaidia katika hayo unayoyaota na wamekupiga uchawi, ujikaribishe kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ayami aktharin, utaksirisha ndani ya siku ambazo nitakupangia tiba hili. In atamma Allah shifauhu, ukiyafanya haya basi Mwenyezi Mungu atakupa shifaa wa hasanat hala, na hali yako itarudi kwa hali ya kawaida. Fahamida lillahi ala akramaka wa wafaqana lilkhair, basi hapo utamshukuru Mwenyezi Mungu kukufanikisha juu ya khairi. Nimezungumza hili kwa haraka haraka kwa sababu nataka watu waelewe kwamba tiba ya majini na uchawi ni tiba maalum. Sio kila mtu atakuwa anajua kwamba huyu anaota mambo ya kichawi anatakiwa atibiwe hivi. Kuna vitu maalum na kuna njia maalum. Kuna njia ambazo utazisoma, kuna dua ambazo utasoma. Kwa inshallah billahi jalla wa ala, nataka niwape nafasi leo watu ambao wataandika maswali yao. Sitakuwa na mengi ya kuelezea. Una maswali, una matatizo, basi nifate katika namba yangu ya WhatsApp, niambie Sheikh, na mimi katika hayo mambo 11 nataka niulizwe hayo maswali, bali nataka tiba, lakini niulize kwanza, nitakuuliza maswali 11. Na ukijibu maswali 11 basi wewe kweli bingwa. Na ukijibu hayo basi tiba yako itakwenda haraka, huo uchawi utatoka kwa haraka bila hadhatan waida, kumlilia Allah Subhanahu wa ta'ala. Sheikh Salum Damba, napatikana Vikindu Tanzania. Napatikana Vikindu Tanzania. Unatokea Dar es Salaam, panda gari mpaka Mbagala. Mbagala chukua gari mpaka Vikindu, sema nishusheni Magogo Matatu, piga namba yetu ya simu hiyo. Lakini wewe uko Marekani, uko Ulaya, uko Qatar, uko Dubai, uko Spain, uko Holland, uko Ujerumani Mashariki, Ujerumani Magharibi, uko Oman, uko United Arabic Emirati, uko Dubai, uko Tanzania, uko Zanzibar, wewe utapiga namba yangu ya WhatsApp, utakuja kwenye namba ya WhatsApp tutazungumza, ili mradi faku sihri, tuondoshe dua hii ya kuondosha uchawi kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.